Haya, tumepatana tena katika show ya Mkate Mezani. Leo tuko 44, tunapatana jamaa mmoja kwa jina CHAY T Micharazo. Wacha tuone anawekaje mkate mezani.
Haya basi, leo tuko 44 tunapatana jamaa mmoja kwa jina CHAY T, atatuambia majina yake yote na ajiintroduce zaidi. Karibu sana mgeni wetu wa leo. Uko vipi?
Yeah, asante sana.
Siku hizi tunasalimiana hivyo juu ya corona.
Kweli kabisa. Yeah, kama jinsi umesema mimi naitwa CHAY T, lakini jina ya ID ni Wilson eh. Majina ya usanii ni CHAY T Micharazo, sauti ya pesa.
Oh, CHAY T Micharazo, sauti ya pesa.
Sauti ya pesa usiache hapo. Yeah.
Oh, sawa sawa sawa. Na hiyo jina CHAY T ulitoa wapi?
Jina CHAY T ni stage name, ni jina ya usanii, unaelewa. Unajua msanii ni vizuri awe na jina ya usanii. Sasa hiyo ni jina ya usanii ambayo sasa pia iko na maana fiche.
Iko na maana fiche?
Yeah, but it is just a stage name.
Na unaweza fichua hiyo maana watazamaji waisikie ama waijue pia na watu wengine huko nje.
Unajua maana ni fiche. Kwa hivyo ikiwa ni maana fiche nitaificha kwa part 2 sasa ya interview sasa.
So ufichue tuijue.
Si ni part 1.
Oh, hiyo
Part 2 naifichua sasa.
kwa hivyo tunakugoja ukuje ufichue hiyo jina.
Mafans wategee niifichue.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Na apart from music, kuna kitu ingine wanga unafanya
Kando na muziki.
kando na mziki? Ama tuelezee zaidi?
Yeah, kuna vitu kadhaa nafanya. Kuna kazi kibao nafanya. Nafanya, unajua mimi nimesomea kazi ya data entry, IT, so nafanya saa zingine nafanya nilikuwa nikifanya hizo kazi. Nafanya biashara pia mbalimbali kama car hire, tunafanya biashara za car hire, so kuna biashara. Tunajua muziki pia inataka uisupport, inataka kitu ingine, inataka backup, unaelewa?
Naelewa kabisa.
Sasa unasikia unahimizwa, ni vizuri, ni muhimu sana ukiwa msanii usome.
Usome.
Yes, usome ndio at least ukuwe na backup ya backup ya kubackup hiyo muziki.
Okay. Na nilisikia unajiita sauti ya pesa. Una pesa? We mwenyewe una pesa?
Pesa iko. Ya, sio ni sauti ya pesa. Sauti yenyewe ni sauti ya pesa.
Sauti ya pesa. Sasa unaweza tuelezea like uko na pesa kiwango gani?
Hauwezi ukaelezea. Unajua pesa manake kukuwa na pesa si kukuwa na, si lazima uwe na cash. Unaweza ukakuwa na mambo ambayo unafanya pia ni mambo ya dhamana sana. Unajua unaweza kuwa maybe unasaidia watoto. Unaweza kuwa unafanya one two, unaweza kuwa hiyo pesa maybe inaenda kwa children's home, kwa orphanage. Inaweza kuwa hiyo pesa kidogo si ati ni pesa mingi, ni ile tu pesa tu. At least wewe si kapuku.
Oh, oh, wewe si kapuku.
Yeah.
Ina maana unasaidia watoto ama uko na children's home kitu kama hiyo?
Yeah, tuko na children's home. Inaitwa Mwiso Center. Iko Machakos, Mwala. Hiyo area ya Maweli. Tunafanya kazi na Anastasia Maundu, Anastasia Mulei Maundu ni madam ambaye amesaidia watoto sana.
So, uko na children's home, unaweza tueleza zaidi kuhusu hiyo children's home yako ama wewe una play part gani kwa hiyo children's home?
Hiyo children's home ni yetu kwa sababu inaitwa Mwiso Center, iko Maweli, Mwala, Ukambani. So ni children's home ambayo tulianzisha tukiwa na Anastasia Maundu Mulei na and some few friends. So Anastasia ni director. I'm among pia the directors, unaelewa pia kuna venye tunasaidiana. Iko watu kadhaa tunaanza nao, tunaanza na Fletcher, Kevin, Jisho. Ni group tu ambao pia tumekuwa tukifanya muziki pamoja, so tukasema tukaona huyo madam wetu Anastasia tunamuita mama, Akona hiyo passion na amekuwa kwa children's home mingi. So tukasema tu supportiane, tumsupport, tufungue children's home. So iko hapo Ukambani. Manake Ukambani unajua kuna watoto wengi sana wanataabika huko. Wengi sana kuna watoto wengi sana huko wanaumia, wengine ni abuse, wengine ni orphans huko, and then you know the hiyo part ya Ukambani iko dry sana, si unaelewa?
Wengine ni orphans. Naelewa kabisa.
Pia kuna wale pia tunachukua saa zingine kutoka Nairobi kwa street. So tuna balance tu. So at least kuhakikisha mtoto anasaidika. So hivyo ndio tunaifanya.
Oh, naona hapa kuna Benson Maina akiwa Kahawa West Anaulizia hiyo wimbo yako ya Oka, ulikuwa na idea gani ndio uifanye?
Oka ni wimbo ambao ni wimbo mzuri kwa sababu watu mafans wameipenda sana na wameifagilia sana kwa sababu ni wimbo mzuri. Oka, yani kuja, oka, oka tuine. Ni song ambayo ni ya kujibamba. Ni song ambayo ni ya, yani it is a happy song yenye unaambia mpenzi oka tuine.
Oh, umefanya na lugha ya mama pia.
Ya, nimechanganya sasa, nimefanya kwa lugha ya mama na Kiswahili.
Na nisikia watu wakisema we either ni Mkikuyu ama uko na umetoka nchi ingine mbali from Kenya. Apart from Kenya. Yaani wewe si Mkenya kabisa.
Kuna watu wanasema hivyo kwa sababu unajua kuna time tulikuwa tunafanya mambo na Waganda, watu kutoka Uganda. So watu walikuwa wanasema, oh, JT wewe ni Mganda, umetoka Uganda. Kuna song hata nilipiga inaitwa Mkwano. Mkwano tulipiga na Kiganda. Na sijatoka Uganda, mimi ni Mkenya. Ni venye tu maybe sasa hii lugha maybe naienzi, unajua kuna venye unapenda lugha fulani then unajifunza, kwa sababu mimi ninaongea karibia lugha kama sita.
Oh.
Naongea Kitaita pia, Kiganda pia kuna venye naikoroga, unajua. So kuna venye wasa wanafikiria maybe huyu ni Mganda, but mimi si Mganda, mimi ni Mkenya.
Oh, na hizo lugha zote ulijifunza wapi? Yaani oh, kuishi na watu.
Najifunza kuishi tu na watu. Yeah, kuishi na Wataita. Kuna time tumekuwa Mombasa, so unaishi na wao, najua najifunza Kitaita, na mimi nakuanga niko na passion ama niko na interest sana ya kujua lugha zingine. Hata ikiwezekana kama Brenda Fassie alikuwa anajua lugha 24, sijui 24 ama 29, eh?
24.
So unaona huo ni dem alikuwa noma. So hata mimi ningetaka sana hata kama naweza jua Kijaka, nikienda huko Kisumu naongea Kijaka, unajua.
Unaongea na Wajaka.
Hata Kijaka mimi nakisikia. Kama sema sasa abiro ngwen, yani nitakuchuna.
Abiro ngwen. Oh, nitakuchuna.
Abiro ngwen. Yani kuna hizo unakuwa lazima ukuwe pia na uko na hiyo kutaka kujua lugha za watu. So mimi napenda hiyo kitu sana.
Okay, na apart from music, nini ingine unafanya apart from mziki? Biashara zingine ama ni mziki tu?
Nafanya kuna vitu zingine pia nafanya. Kama nimefanya data entry pia nimefanya IT kidogo. So hizo kazi za data entry, hata kuna siku nimekuwa nimeandikwa kazi kwa serikali, so nilikuwa nafanya kazi Sheria House, nimefanya kazi huko High Court. But nikaona pia nifanye mziki, unajua mziki pia ni poa, eh. So nikaona nifanye mziki, nifanye production. Pia niko na biashara ya car hire, tunahaisha magari. So kazi unajua pia mziki inataka backup.
Kazi ni mingi. Tunaelewa.
Sio kufanya tu mziki tu, unataka pia ukifanya mziki pia unakuwa na backup. Na sasa unaona mtu kama for example tuseme Nameless, unajua Nameless wanasema ni engineer yule jamaa. Ni jamaa pia alisoma. Unajua ni vizuri pia, ndio tunahimiza watu hata kama unafanya mziki usome pia. Masomo pia ni muhimu.
Ni muhimu.
Ni vizuri ama ni vizuri sana ukiweza hata kujiexpress, yani unaweza ukaongea hata Kizungu. Unaona, ukienda kwa wazungu saa zingine umeenda show US, umeenda Congo, unaweza ukaongea na unaweza usikuwe na language barrier.
Okay.
Yeah.
Na kwa studio yako ya Chase, hebu fafanua kidogo tupate kujua umefanya kazi gani kwa studio yako ya Chase, ama ni msanii mgani ulifanyia kazi ukafurahia sana?
Studio ya Chase nimefanya kazi mbalimbali. Nimefanyia watu makazi tofauti. Nimefanyia wasanii kibao. Ya kwanza nimefanyia, yani nimefanyia wasanii wengi. Nimefanyia hata juzi nimefanyia kina Mustafa. Tumefanya Mustafa amefanya hapa ngoma. Mustafa, unakumbuka ule jamaa wa Kinyaunyau Bawao?
Kinyaunyau, najua Mustafa sana.
Anataka nini? Hiyo. Kenrazy pia amefanya ngoma hapa. Kuna ngoma Kenrazy walifanya na Tony Impact, nimefanya hapa. Nimefanyia Enoch Bella ya Moto Band, tumefanya hapa. Hapa nimefanyia, nimeproduce wasanii wengi, nimefanyia yani wengi sana, Gengetone, akina pia nani pia wamefanya ngoma hapa ndani ya Chase ya No Ranking. Unajua wale jamaa wakali wao.
Namjua, nawajua sana.
Ya nimefanya mziki ya Ranjos. Mr. Boo pia amefanya mziki hapa. Tumefanya hapa kazi mingi. Nani mwingine? Hawa wasanii tu ni wasanii wengi sana. Yaani ushaona yani studio imefanya ngoma mingi sana kutoka tuanze Chase. Unajua ni Big Chase. Hiyo time ilikuwa inaitwa tu Chase Records, but kwa sasa inaitwa Big Chase Production.
Kumaanisha sasa imeweza kuchukua hao wasee wote, ku accommodate hizo vitu zote. It is a production now. So nimefanyia wasee wengi sana projects. Na sasa bado natarajia kufanya kazi na watu wengi.
Na hii safari yako ya mziki, unaweza tuelezea ulianza lini ama nini ilikufanya upende kuingia katika ulingo wa mziki?
Mziki kwanza ni kipaji. Unajua kuna vitu ambavyo unafanya inakuwa lazima uwe na kipaji, lazima uwe na talent, unajua. So hii kwanza ni talent, na ni kitu nilianza nikiwa high school, primary. Unapata sasa unajipata una dance. Nilikuwa dancer by the way. I started off, I was a dancer, eh? So nilikuwa na dance kwa video za wenyewe. Kama kuna one of these lady anaitwa Nancy Wanja. Wanja ni msanii ambaye alikuwa ngoma za Kikuyu. Sasa yuko US, eh? So nikaanza kama dancer, nikaanza kuperform kwa mafunction, mafunky za chuo, si unajua hizo mafunky scout.
Kwa dansia?
Yeah, nilikuwa naroga. Nilikuwa mnoma kurap. Sasa naimba tu, but hiyo time nilikuwa naroga, nilikuwa na rap sana.
Sasa unaimba ya.
So nikaanza hivyo mafunky scout kufanya wakati kuna drama. Unaona? So nikaanza hivyo sasa hapo sasa in the process sasa ya high school tukakutana na wasanii wengine wakaanza kukuja. Kuna huyu msanii anaitwa Mr. Bu akatembea shule yetu.
Oh.
Safari ya muziki sasa ikaanzia hapo.
Oh. Saa ndio ulimuapproach ama mlijuana kivipi?
Na tulijuana tu akikuja shule. Tukaanza tukajuana, so akasikia pia mimi ni mkali, yani akasikia pia nafanya napiga mistari kwa sababu ilikuwa ni weekend challenge. So hizo vitu. So nikakuwa nafanya muziki, so after chuo ndio nikaenda, tukifunga chuo ndio nikaenda studio yake ilikuwa inaitwa Boo Records. Inashika network.
Eh.
Na hiyo time ilikuwa Boo Records sasa. So by then sasa ndiye alikuwa producer hapo, so akanichukua tukafanya ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Shake Your Heart. Hiyo Shake Your Heart, tukafanya ngoma zingine. So hapo ndio introduction yangu ya muziki sasa ikakuwa sasa iko hapo.
Ilianza hadi ufike kwenye huko.
Yeah.
Na kuna msichana mmoja kutoka Kasarani anaitwa Karo Wangoi, anauliza kama uko in any relationship.
Oh. Unajua maneno Karo.
Karo Wangoi wewe Kasarani eh.
Kwani Karo ako na nia gani? Na yeye ako single.
Sijajua lakini anauliza kama uko in any relationship.
Ah, unajua Karo, mimi maneno ya private life saa zingine inakuwa si hatuongei sana kwa media. Kwa sababu unajua maisha, the moment umeiannounce sasa inakuwa sasa si private life, inakuwa ni public. Na sometimes tuna tend kuweka private life. Kama mimi yangu napenda tu ibaki tu private. Sipendi kusema kuongea sana about na date nani ama niko na nani.
So unaweka private.
Kama yuko tu ibaki tu hivyo tu.
Oh, Karo anaiweka private. Na swali karibu na mwisho na kuuliza, unaweza patia advice au wasanii ama mtu anataka kuwa msanii, advice gani?
Kitu ya kwanza ni mtu ajitume. Inahitaji kujituma sana. You know, sacrifice, commitment na prayers, eh? So unahitaji kujituma, kujicommit. Hii safari si rahisi by the way. Siwezi danganya msee nimwambie ni rahisi. Music si rahisi. Lazima ujitume. Una make sure na usife moyo kwanza. Na tumefanya kangoma hivi, unaona ngoma sasa haijachezwa, unaanza kusema sasa mimi nafanya nini? Hii muziki ni ya nini? Hapana, inataka ujitume. Ujitume, yani una make sure hata ukifanya ngoma kwa mara ya kwanza unaona haijaenda place, haijafanya nini, zidi kufanya.
Unajituma ndio ifike mbali.
Fanya ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, fanya ngoma mingi sana. Yani usife moyo. Kuna watu hata wakikwambia wamehit wakiwa ama wengine wamekuja kujulikana wakiwa na ngoma hata tuso.
Okay.
Hata kwa siku tulikuwa tuli meeting na Khaligraph studio fulani ilikuwa Mirema, producer alikuwanga Kish. So Khaligraph akaniambia mimi sasa niko na ngoma 100 na 100 na nachezea ngoma karibu tuso na bado hazija.
Wow.
So but sasa unaona Khaligraph sasa ni big fish, ni jamaa mbiki. Papa Jones unaona sasa anatesa. So ni juu hiyo passion na kujisukuma na yani hiyo yote, usife moyo.
Unajituma.
Unajituma na pia una involve pia God kwa hii story kwa sababu si rahisi.
Oh. Na pia ningetaka upatie advice kwa watu wenye wanasumbuliwa na mambo ya love ama relationship, wape advice kama mkubwa wao uweze kuwafikia.
Unajua mapenzi pia ni tricky sana kwa sababu mapenzi, unajua mapenzi si sasa imekuja. Watu wengi sana wamekufa wakiimba tu mapenzi. Hata Michael Jackson si alikuwa anaimba tu mapenzi.
Watu wengi sana, hata watu wenye past years, wasanii pia, mapenzi, Romeo, watu wakakufa juu ya mapenzi, unaelewa? So saa zingine mapenzi ni kitu ya maana, especially if you get the right person, eh? The right person. And by the right person I mean upate mtu ambaye anakufaa, mtu ambaye sasa mnafaana, mtu ambaye mnaweza mkakaa mzungumze na mwelewana, unanielewa?
Nakuelewa kabisa.
Sasa hiyo itakuwa sawa. Na but saa zingine ukipenda mtu kwa sababu ya pesa, pesa zinaweza zikaisha. Ukipenda mtu kwa sababu ya looks, unaona huyu jamaa ni handsome boy, unampenda, ama unaona huyu dem ni msupa, ama unaona huyu dem ako na amejibeba. Sasa hiyo kujibeba pia anaweza akaslim, unajua anaweza akakonda, unajua hizi mwili zetu nazo ni maua. Pia pesa inaisha. So ni muhimu sana ukipenda mtu ikuwe ni heart yako imekupeleka hapo. Sasa tofauti na siku hizi unapata watu wengi si heart. Mtu anaenda hapo na nia anataka amependa huyo msee juu ya pesa, juu ya looks, juu ya magari.
Na wanga zinaisha.
Hizo zinaisha, hizo ni vitu za dunia.
Kweli kabisa.
So mimi ni kitu naimiza, na ndio naona siku hizi watu wanauana kwa sababu sasa unakuwa hukuenda hapo juu ya mapenzi, ulienda hapo juu ya kitu fulani. So ukipata hiyo kitu ama usipokosa ama ufanye 1 2 1 2 3, watu wanauana. So mimi my advice is, kama pia umeona mapenzi imekuwa yamegeuka yamekuwa machungu, ondokea.
Ondokea.
Usiue mtu.
Okay, kidogo kwanza. Kuna Ken Mutesia akiwa Machakos anauliza anaweza fika kwa Children's Home yenyu aje?
Okay, umesema ni Ken, Mutisia.
Ken Mutesia ako Machakos eh.
Oh, iko tu Mwala.
Umeona?
Iko Mwala hapo hapo Maweni hapo. Maybe naweza mpatia namba yangu contact, ama tutajua venye tunaweza patiana contact, so zikue mtu kama ako na vitu. By the way, kama uko na vitu unaweza taka kupeleka kwa children's home, kama ni nguo, blanketi, zote tunachukua kwa sababu tusaidie watoto.
Tusaidia watoto. Na mtu akitaka kuwa join maybe ni orphan ama kitu kama hiyo, maybe hayuko na life poa kwenye ako, anaweza wa join aje?
Sana sana sisi tunataka ikuwe sisi ndio tunatafuta.
Oh, nyinyi ndio mnatafuta.
Ama kwa sababu unajua kuna watu wengine pia wanajifanya tu maybe wanataka tu msaada, but si hivyo. Kuna mtu anaweza kudanganya yeye ni orphan na si orphan, maybe ametoroka kwao. So tunataka kujua kama ni orphan wa ukweli, kama kuna ni ukweli kabisa kuna hiyo kitu. So tunafuatilia sana. So through contact tu tunaweza tu tukakuwa contacted na tu tujue venye tutasaidia.
Oh, sawa sawa. Na swali lingine la mwisho, watu tuseme kwa mtandao ama watu wanaweza kupata aje, wanaweza kufikia aje wakitaka maybe kurekod ama mziki wao, kitu kama hiyo?
Wanaweza wakanifikia, wanaweza kuja kwa studio zetu Big Chase Production. Ziko alongside Kamiti Road, Kamiti Road hapo 44 hapo. So pia kwa YouTube na YouTube unaweza ni cheki ni CHAY T. Pia kwa Facebook CHAY T Micharazo, CHAY T CHAY T CHAY T, yani ukitafuta tu, ukiingia tu kwa social media tu utafute CHAY T utanipata.
JT.
Unaweza ukani inbox, unaweza ukani DM, yani tutachat.
Pia unaweza wapatia namba yako, unaweza waambia maybe mwenye anaweza taka kuandika ama ako na simu achukue.
Haya. Yeah. Namba yangu ni 0725 868 472. 0725 868 472. Hiyo namba yangu. Sasa kama wewe ni msanii unataka kuproduce ngoma ndani ya Big Chase Production, unaweza ukanipata kwa hiyo namba. Kama wewe ni mtu unataka tuseme unataka kusaidia hiyo maneno hizo maneno zingine zenye tumesema, unaweza ukanipata. Kama pia unataka tuseme maneno, pia tunafanya mambo za kahaya. Kahaya, so kama mtu anataka kuhaya gari, mimi nataka kwenda safari pia, hiyo ni namba unaweza ni get. So that is kahaya, gari zote Noah tu hizi gari personal.
Na nimepata gari mingi hapa nje tukiingia, hizo gari ulipata aje? Ama hizo pesa za kubuy hizo gari zote ulipata aje? Unaweza tuelezea kama uta mind?
Hizi ni kazi, ni kazi tu tunafanya mimi na bro. Ni kazi pia tumekuwa tukifanya. So unajua hizi vitu unaanza na kitu moja, kitu moja inaleta ingine, ingine inaleta ingine. So sometimes unaona kwambia saa zingine ni persistence, yani unakuwa tu, pia ni God, ni favor ya God tu. So gari ziko So tukitaka kuhire, una ni contact, tunaongea bei. Kama sasa inategemea na bei ya gari, so kuna zile za kuanzia 25, kuna za 3, kuna za hata 6K, 5K, 6K, so kutegemea na gari yenye unataka. Unajua bei ya Noah haiwezi kuwa the same na Mazda Demio.
Kwa hivyo bei ni kuelewana.
Yeah, yani kulingana na gari yenye unataka. Yeah. So contact hiyo namba yangu hiyo 0725868472. Hapo utapata, unaweza ni WhatsApp, unaweza nini hivi.
Na unaweza advise watu aje hapo nje kulingana na wenye wanaweza weka hiyo mkate mezani, kama daily bread wanaweza weka aje hapo mkate mezani?
Unajua mkate kama mimi kwangu, unajua mimi nafanya production, eh? So nafanya production, nafanya hizo vitu nimekuambia. So kama unafanya production, si unaona sasa hiyo itaniletea mkate mezani. Sasa wengine pia vijana waache kusema hakuna kazi. Kazi saa hii watu wanafanya kazi yote, kwa sababu saa hii unajua pia hii ni era ya corona. Sasa kama kuna corona ni kumaanisha watu wengi wamefutwa kazi. Na ni kweli, ni kweli. Watu wengi wanafanya kwa mahoteli nini. So saa hii hata ukifanya kazi, hata kama utaanza tu kazi ya kibanda tu ya kuuza sukuma, hakuna mtu atakucheka. Saa hii watu wanapiga kazi yeyote yenye inapatikana. So usichague kazi, fanya kazi bora tu ilete kitu.
Ilete mkate mezani.
Na hakuna mtu atakucheka ama kukuhapa, na watu wanafanya kazi saa hii, wanapiga shughuli. So saa hii usikae tu mtaani unakaa tu kusema hakuna job. Hata job zenye ziko si unasikia watu wamefutwa kazi juu ya corona. Ni unaona hii corona imeleta mambo mingi sana mbaya. Na si gava, hii ni corona tu. Unajua gava pia inajaribu kuchukua hizo measures. So hatuwezi sema ni gava. So ni corona sasa wanajaribu hata kutuzuia. So chapa kazi nyingine yote yenye unapata. Bora tu upate nini?
Mkate mezani. Asante sana kwa kuwa kwa show yetu, tunashukuru sana. Mungu akubariki na kuinue kupeleke mbali. Asante sana.
Kabisa. Nashukuru sana.
Okay. Asante sana CHAY T kwa kuwa kwa show yetu. Asante sana watazamaji wetu kwa kututazama, na wenye mmetuma comment zenyu ni mingi sana tukuweza kuzisoma leo, lakini wakati mwingine tutazisoma. Asante sana Life Changers Network TV kwa kupatia huu muda tuweze kuwa na nyinyi. Ni mimi wenyu Peter Pinto katika show ya Mkate Mezani. Lakini kabla tumalize, tungetaka CHAY T kwa heshima pekee utuimbie wimbo moja ili tuweze kumaliza show yetu, na tutacheza wimbo wako, watazamaji wafurahie sana. Namba yetu ya simu ni iko chini ya screen hapa. Hii ndio namba yangu, ukitaka anything kwa show ya Mkate Mezani utatupata, na namba ya CHAY T ndio hii hapa hivi, unaweza mpata kwa hii namba yake hapa. Chochote unataka tutawasaidia. Asanteni sana. CHAY T, tuimbie wimbo moja tafadhali.
Kati hizo zote nifanye moja, sio?
Yeah.
Nitafanya tu. Acha nifanye uka, eh. Nielewe ma, moyo unakwenda mbio, mwendo wa kasi, kifarasi mbio, ukagwere kaundu kega, ngukenie ningĩ nguhe karũgano kega, nguthekie, uka uka, uka uka, ha, ha, uka uka, uka uka tuine mwendwa. Ya, hiyo ni song inaitwa Oka. Kuna nyingine pia tumefanya na Katempa, unajua Katempa eh?
Najua Katempa.
Ya, tumefanya na Katempa ngoma fulani pia ya Kikuyu, yani ngoma kali. Sasa hiyo watu waitafute. Tunaiweka tu si at least nakumbuka niliacha YouTube yangu. CHAY T, YouTube do CHAY T, subscribe to the channel manzi. Kama unataka kuona ngoma zangu na hizo zingine zote nimefanya, Oka, Jira, hiyo tumefanya na Katempa, hizo ngoma zote subscribe to my channel. Pia kuna cover kadhaa nimefanya cover hapo. CHAY T, CHAYT, kama venye imeandikwa hapa chini. Ra, hawajakataa ngai.
Yeye, kwa heri.